Spika, mimi nilitaka tu kuongelea jambo moja ambalo linahusiana na mto Msimbazi. Mto Msimbazi, Mheshimiwa Waziri anaujua pamoja na naibu na watendaji wote. Mto Msimbazi ambao umepita Dar es Salaam umekuwa ni tatizo kubwa hasa kwa sasa hivi mvua inaponyesha. Juzi niliongea hapa wakati nachangia, nilisema kwamba kumekuwa na mafuriko makubwa. Mafuriko mengine yametokea kutokana na uchakavu wa miundombinu. Kwa hiyo nilikuwa ninataka nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mwaka 2017 tuliitwa kwenye kikao tukaambiwa kwamba mto Msimbazi utaanza kujengwa, utaanza kuwekewa kingo ambazo zingeweza kuwasaidia wananchi wetu ambao wamejenga karibu na mto Msimbazi ili wasiweze kupata mafuriko. Sasa huu ni mwaka 2020, Mheshimiwa Waziri, hatujaona hiyo kingo ambayo imejengwa wala maandalizi yoyote. Lakini tulishawahi kuhudhuria kwenye kikao na Mheshimiwa Waziri, tuliitwa na mkuu wa mkoa, wakasema kwamba tayari pesa ni za World Bank, lakini na mkandarasi alikuwa ameshapatikana. Sasa sijajua mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinazuia huu mto usianze kujengwa. Kwa kweli huu mto umekuwa ni tatizo kubwa sana, hasa kwa wananchi ambao wanakaa pembezoni ya mto Msimbazi. Lakini sasa hivi pia umekuwa ni tatizo kubwa sana huu mto kutokana na miundombinu mibovu. Sasa hivi maji hayapiti kwenye mto, yameanza kuwafuata wananchi ambao wanakaa jirani na hilo bonde, na sio kwa sababu wamejenga jirani kama ninavyosema. Nafikiri hata wataalamu wa kutoka NEMC walikwenda, tulishawahi kufanya ziara wakaona maji sasa hivi yameacha njia yake yanawafuata wananchi. Na sisi tulishafanya mikutano mbalimbali ya kuwaelezea wananchi kwamba kwa sasa hivi wasihangaike kuhama, wale ambao wako karibu, ambao hawajajenga karibu sana na mto, kwamba sasa mto unajengewa kingo na wananchi wataendelea kuishi na wengine wataendelea kupita na kufanya mambo mengine, na mpaka tukaambiwa kwamba pia kutakuwa kuna utalii ambao utafanyika kwenye huo mto. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi ni 2020 hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, na mpaka sasa hivi kuna nyumba nyingi. Mfano kama nikiongelea kata ya Vingunguti tu ambako huo mto umepita, zimeondoka nyumba karibu 500 kwa sababu ya huo mto. Lakini pia na kwenye kata zingine, kata ya Kipawa mto umekuwa ni tatizo kubwa. Sasa nilitaka Mheshimiwa Waziri anapomalizia, anapofanya wind up, atuambie kwamba huu mto unaanza kujengewa kingo lini. Jambo lingine nililokuwa nataka kuzungumzia ni kuhusiana na dampo la Pugu Kinyamwezi ambalo nimeona Mheshimiwa Waziri amekwenda amelitembelea, lakini lile dampo bado halina hali nzuri, na wakazi wa maeneo ya pale wanapata shida sana kutokana kwanza na harufu, lakini pia na mazingira, kwa sababu kama mnavyojua Dar es Salaam inazalisha taka nyingi sana kwa siku, na zile taka haziwezi kutosha kwenye lile dampo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, ni lini tutapata dampo la kisasa kama madampo mengine ambayo tunayaona kwenye sehemu zingine? Siwezi kusema nchi zingine, kuna dampo la kisasa ambalo liko mkoa wa Arusha. Sasa na sisi kwa sababu Dar es Salaam kutokana kuna population kubwa, tunahitaji tupate dampo la kisasa ambalo linaweza likawa sehemu watu wakakaa na dampo likawepo, lakini kusitokee na matatizo yoyote au na uchafuzi wa hali ya hewa yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hayo ndio nilikuwa nataka kuchangia katika hii siku ya leo. Naunga mkono hoja.
Bonnah akazungumzia kuhusu swala la mto Msimbazi. Ni kweli mimi na Bonnah tushafanya ziara mto Msimbazi na changamoto ipo. Nishamwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC akakae na mamlaka mkoa wa Dar es Salaam kutazama namna gani ambayo tutaweza kuutoa ule mchanga. Mchanga huu kutoka upstream una tendency ya kushuka chini na kujaa katika maeneo mbalimbali. Mchanga huu vivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, unaathiri mikoko katika bara Hindi, maeneo ya Selander Bridge. Mikoko hii chakula chake ni maji chumvi. Mchanga ukijaa katika mikoko, maji chumvi hayaingii kwenye mikoko, mikoko inakufa, na mikoko ikifa hii inaendelea kunini. Kwa hiyo nishamwagiza mkurugenzi wa NEMC akae na mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam kutafuta mbinu ya kutoa mchanga huu kwa kutumia utaalamu, Kuna tendency ya watu kuchimba ovyo ovyo, wanaweka mashimo. Yale mashimo ndio yanafanya acceleration ya maji kwenda kwa nguvu kwenda kupiga katika kingo mbalimbali. Kuhusu mradi wa Jangwani, mazungumzo haya Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya serikali na World Bank bado yanaendelea. Tunategemea karibuni watavomaliza watatueleza wamefikia hatua ipi. Serikali nayo vivyo lazima iwe makini, sio kila mradi, kila mazungumzo wakubali tu. Lazima kuna masharti mengine ambayo serikali ikiona hayafai lazima wajengee hoja. Wananchi wa Msimbazi, wananchi wa Segerea wote wanakumbwa na mto Msimbazi, mto Ng'ombe. Hata mimi linanigusa nikiwa ni mbunge wa jimbo la Ilala, ambapo mafuriko haya kwa kweli yanatuathiri kwa kiwango kikubwa sana, lakini tunategemea tu hivi karibuni mambo yatakuwa nini. Kuhusu swala la dampo, hatua za mwisho zimefika. Tushapata pesa za Uholanzi bilioni 85, kulibaki kipengele kidogo tu ubalozi wa Uholanzi wakirekebishe ili tuweze sasa pesa hizi zitoke na zianze kufanya kazi na dampo jipya liweze kufanya kazi.